Amina. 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 Wote wakapatwa na nini huyu Amina? Amechanganyikiwa. Amina. Amina. Amina.
Hapa nimefikaje?
Amina, mimi ndo nikuulize wewe. Na unafahamu kabisa huku unakokwenda ni kubaya zaidi. Huu msitu wa Mwitongo maajabu yake unayafahamu. Sisi tumewekewa mipaka, inatakiwa tu tunaishia kule chini. Wewe unavuka mpaka huku. Unafahamu hatari inaiko huku mbele?
Mwenye sielewi hapa nimefikaje.
Uelewi na unazidi kutembea? I say, hebu tuende kwanza turudi nyumbani kwa bibi. Uwe makini. Huku mbele ni hatari zaidi. Pita pita, shuka shuka. Pitia pitia hapo chini.
Mwanangu, ina maana muda huu umeshaenda kusenya kuni, umempelekea na babu yako, umerudi muda huu.
Ma.
Ondaila. Samani mama, wakati nipo msituni nilimuona Amina akiwa anaelekea kule tulikoweza kukatazwa na kijiji, na muda ambao alikuwa anaelekea kule alikuwa ni kama hayuko sawa. Nilipojaribu kumfata nikamshika mkono, nikamuuliza Amina, unaelekea wapi? Lakini hata mwenyewe alikuwa hatambui anakoelekea, naye akaanza kuniuliza yuko wapi. Nikaamua kuchukua hatua ya kuweza kumfikisha hapa mama. Ndio hivyo mamangu.
Amina mwanangu.
Abema.
Ni ya kweli haya?
Ndiyo mama, ni kweli. Yaani mwenyewe nilikuwa sijielewi, nakuja kushtuka niko na Baraka, sijui chochote. Ni sehemu ambayo mmetukataza kwenda na kijiji yote, ndio nilikuwa naelekea huko. Hata sijui ni kitu gani mamangu.
Baraka mwanangu. Nashukuru kwa kuniletea mwanangu akiwa salama. Nashukuru sana. Asante.
Ah mama, mimi ngoja niende.
Aya, asante. Amina mwanangu. Ingia ndani.
Baraka, ni mara ngapi nimekuambia kuhusu Amina? Eh? Hivi yule mwanamke unavyomwona wewe utampa nini? Eh? Au unataka nije? Ah, jamani. Mwanamke kama yule. Huna mashamba, huna pesa, hata mifugo huna. Unataka ukamtese mtoto wa watu?
Jabali, nimekuelewa sana katika maneno uliyoyazungumza. Ila naomba nikwambie kitu kimoja kuhusu masuala ya mashamba, kuhusu masuala ya ardhi na kila kitu mnachoweza kujivunia. Haiwezi kuwa ndio ishara ya yeye Amina kuweza kuweka moyo wake kwako. Moyo wake yeye Amina upo kwangu na utabaki kuwa hivyo, na hamna kitu kingine chochote ambacho unaweza ukaja ukakifanya kuweza kubadilisha moyo wake na kubadilisha ishara ya upendo wake juu yangu. Sijui unanielewa katika hilo.
Sikia nikwambie. Unaona msitu wote huu wa Mwitongo na mizimu yake inafahamu familia yetu ipoje. Unanielewa?
Kuhusu habari za mizimu na kile kitu ambacho unakuwa unakitamka wewe, hiyo ni dhamira yako, lakini haitoweza kuja kubadilisha moyo wa yule binti. Nadhani katika hilo umenielewa vizuri.
Baraka, nakuonya hii mara ya mwisho. Unasikia we? Amina. Amina.
Una shida gani tena?
Amina. Nikwambie mara ngapi kuwa nakupenda?
Hivi wewe ni mtu gani usiyeelewa? Nimekwambia sikutaki, sikupendi. Kaa mbali na maisha yangu.
Amina, nimekuambia na nimekuahidi vitu vingi sana ukiwa na mimi hapa. Naomba unielewe, kubali ombi langu Amina.
Nisikilize tena, unisikilize kwa umakini. Sio mali, mifugo wala kitu chochote kile. Sitaki chochote kutoka kwako wala sikuhitaji wewe. Sijui unanielewa? Kaa mbali na maisha yangu. Kaa mbali na mimi.
Amina.
Rosa, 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 Kafara, Rosa, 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 yeah. Rosa,